Zinazoondoa mshikamano wetu katika nchi yetu. Na hoja nyingine ambao wamekuwa wakilalamika sana na wanapenda kulalamika na mtawasikia wanaendelea kulalamika ni hoja ya mgombea kutangazwa baada ya kupata asilimia 50 plus. Lakini Watanzania mnaonisikiliza na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye hajapata asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo hii hoja nayo haina mashiko, kwa sababu miaka yote marais wanaochaguliwa katika nchi hii wanakuaga na zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo hoja ya asilimia plus ni kama haipo, kwa sababu wamekuwa wakishinda muda wote, ni kutafuta mtu wa kufa naye. Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye amepata asilimia 50 tu, wote wanapata asilimia zaidi ya 50. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakipenda kulilalamikia.